Mtazamaji wa DTV, baada ya maswali mengi kujua, tunataka tujue nini baada ya maamuzi ya kikao ambacho wamekaa ndugu kuhusu Ramadhani. Sasa naenda kumpigia Mama Mai, yeye ndo ambaye atatupa maelezo kamili vipi ni jinsi gani ambapo kikao chao wamefanya, lakini pia wameamua maamuzi gani kuhusu Ramadhani, kwa sababu tunajua mtu ambaye alikuwa anamtunza Ramadhani mama yake mzazi, na Ramadhani ana changamoto nyingi sana, kuna kumwaga mkojo wake, lakini pia kuna mwaga haja yake kubwa. Nani atafanya vitu kama hivyo? Na Mama Mai kama ulimsikia pale, yeye anaishi mbali na ana familia yake, kwa hawezi kutoka huko akaja pale. Kwa hiyo kikubwa hasa alichokuwa limependekeza ni Juma au Zainabu kurudi pale nyumbani kwa ajili ya kukaa tu na baba yao. Kwa hiyo tunaenda kumpigia Mama Mai hapa ili mradi aweze kutupa majibu kamili ni maamuzi gani ambayo wamechukua kwenye kikao na nini na nini ambacho kinatakiwa kifanyike.
Oh.
Mama Mai, salamu alaykum.
Oh, waalaikum salaam, kwema.
Kwema, ehe.
Pale kikao tumekaa, na tulivyokaa mimi nikaulizwa pale, mimi nikaambia mimi hapa ninachokitaka Juma aje kuhamia hapa kwa bibi yake, aje kumwangalia baba yake. Maana hicho ndio kikubwa, aje kukaa hapa yahamie na mke wake, aje kumwangalia baba yake.
Ndio.
Akaulizwa Juma akasema mimi nimekubali, lakini naenda nimkamuulize baba, kwa sababu baba mimi niligombana naye.
Ndio.
Nikamwambia babako hawezi kukataa, ila nendeni mkaulize. Watu wakaenda kule akauliza, akaambia mimi sina tatizo naye, arudi tu hapa. Sawa sawa, watu mashahidi pale wakawekwa, akaambiwa na kaka Ramadhani tena sio nagombana gombana watoto hapa. Mimi sigombani nao, ila wanangu tu niliwaambia tukapishana Kiswahili basi. Ila mimi mwenyewe nataka warudi hapa, mimi niko peke yangu. Na nikamwambia kweli Juma, Juma hapo kama unapomuona mimi sitaacha kuja, nitakuja, lakini sasa mimi sikai hapa, mimi nakaa huko, itabidi nije nakaa narudi.
Ndio.
Lakini sasa huyu anatakiwa mtu wa kumfungia mlango, kama mwenye Nyakazi alikuwa anamfungia.
Ndio. Ndio.
Asubuhi anakuja anamfungulia mlango.
Wa kumfungulia. Ndio.
Sasa hapa hamna mtu, na vile vile ndani haja zake inabidi mtu wa kumbebea kwenda kumsaidia kule.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naweza
Sorry, you can talk on the phone for 1 minute.
wewe ukiwa hapa hapa babako namsaidia. Akasema sawa, mimi nitarudi, lakini kurudi kwangu nitarudi tarehe 1 mwezi wa 5.
Ndio. Mwezi wa 5.
Nitarudi tarehe 1 kivipi? Wa 5. Lakini mke wangu anafanya kibarua kule mpaka tarehe 30 ndio anapata mshahara, kwa sababu kibarua chenyewe hela sio nyingi. Kwa hiyo akishapata mshahara, kazi ile kile kibarua ataacha. Kwa hiyo sisi tutakuja kukaa hapa.
Ndio.
Kwa hiyo bwana, kweli kweli, kwa hiyo tumekubaliana hivyo. Ila kila siku mimi nitakuwa nakuja jioni kutoka kwa shughuli zangu nakuja. Jana alikuja.
Jana alikuja.
Sasa jana alikuja. Sasa sijui leo kaka Ramadhani kama kule nyuma kaja, ila ile simu ya mamake nimemwachia yeye mwenyewe.
Umemwachia
Nimemwachia, nimemwambia simu ya hapa. Kama kuna chochote, hata kama una salio utaambia wapangaji, mimi watanipigia.
Watakupigia. Ulivyomuona Brother Lama, ulivyomuelezea masuala ya watoto wake kuja kukaa hapo. Juma, je, mtoto wake yule mwingine?
Zai. Sisi tuliongea na Juma na mwenyewe akasema Juma arudi pale aje akae. Lakini mimi niliwaambia hata kama Zai akitaka kuja kukaa pale pia akae ili wamsaidie baba yao.
Wote kwa pamoja.
Wote kwa pamoja. Lakini Zai kwa vile mke wa mtu, ina maana mpaka mume wake akubali kukaa ukweni, lakini Juma pale kwao anaweza akakaa tu.
Na ulipata taarifa? Akakaa, ndio. Na ulipata taarifa za Zai?
Zai ndio Juma yeye mwenyewe Juma. Baada ya kumuuliza anasema oh, Zai mjamzito, tumbo lake ishakuwa kubwa, kaenda kule kwa mama.
Kwa mama yake.
Lakini Zai kwa wiki zile zile alikutana pale na ule mpangaji, akamkuta akamwambia Zai, babako anaumwa, bibi yako anaumwa, vipi? Mbona mji nyinyi kumwangalia? Akasema akumjibu. Kwa hiyo mama yule akaondoka. Sasa hivi akasema jana tu ndo kaenda kwa mama kujigonjelezea kwa sababu tumbo lake kubwa. Sijui kweli sijui vipi, sikumfuatilia.
Kwa hiyo kwa kipindi hiki mpaka tarehe 1 Juma amesema atakuwa anakuja asubuhi na jioni au atakuwa anakuja usiku tu?
Sasa sijajua kama atakuja. Jana kaja usiku. Mimi jana nilikuwepo, nimeondoka saa 12. Jana kaja usiku. Ila yeye alisema mimi nitakuwa nakuja kila siku, nitakuwa nakuja mpaka tarehe 1 mke wangu atakaponani tarehe 30 akiacha, akishapokea mshahara, akiacha kazi, mimi ndo nitakuja kuhamia huku.
Haya sawa. Na maswala ya 40 mmepanga lini?
Sijajua. Pale 40 tarehe 17 kuamkia tarehe 18.
Tarehe 10.
Lakini 40 yenyewe yule mzee kama unavyomjua alipita shortcut.
Ndio.
Kasema hapa tunanunua tu mifuko miwili, tunaenda kuna nini? Tunaenda kupeleka msikitini. Na maana pale hawakutaka michango sasa pale. Mifuko miwili tu tunapeleka msikitini, hapa tupiki sijui nini, kaongea ongea pale huyo.
Kwa nyie kama wewe maana wewe ndo mtu ulikuwa mtu wa karibu sana na marehemu Mama Nyapazi. Wewe kama wewe nyie mmepangaje? Maana sawa mnaweza kupanga vile, lakini na nyie pia mkawa mmepanga. Nyie mna mpango wa kufanya 40?
Mimi nimewaambia leo wale wadogo zangu, nikaambia kwa sababu Nyapazi hapa ni mtu mzima, haiwezekani 40 tu isomwe msikitini tu hapa bila kukusanyika hata watu kidogo, tukapita chakula kidogo sadaka.
Ndio.
Ehe. Sasa kuna nilikopo nao pale ndio niliongea nao. Niliongea nao. Ila yule mzee maneno yale ndio kila msiba ndio maneno yake yale yale, baadaye ndio apika na isha anakopaga michango sijui vipi hata sielewi. Lakini wale mimi siwashangai, sisi kwenye msiba wa mama hawakuja wote. Walivyokuja kwenye msiba kwenye 40 hawakuja, na maana hawakuchanga na hawakuja. Sasa sijui kama ndio anakopa michango au vipi, au yeye ndio sheria dini tu kasema itakupo tukimpa tu tukitoa msikitini tunamsomea dua basi.
Basi sawa, hakuna shida. Cha umuhimu kwanza tulikuwa tunaomba tu Mungu atusaidie tumalize msiba vizuri, lakini pia cha kwanza tulikuwa tunataka tujue masuala ya Brother Rama, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wananiuliza vipi kuhusu Rama, vipi kuhusu Rama. Nadhani jibu nitakuwa nishajua jinsi gani ya kuwajibu. Basi sawa, hakuna shida. Mimi ni
Alafu pale Kakalama mimi nilikuwa nasema labda kama ingewezekana labda angetengenezewa sijui choo cha kukaa pale ndani kwake.
Choo cha kukaa eh?
Atengenezewe choo pale cha kukaa, kwa sababu leo jioni ile kajitahidi kashikilia kile kidude kile, katembea nacho mpaka mlangoni pale, kaenda na kurudi. Mimi nikamwambia fanya mazoezi, ukifanya wiki unaweza kujikuta umetoka nje.
Sasa choo cha kukaa ina maana kile chumba kingine tutakivunja kule?
Kile chumba cha pili kile cha wale wapangaji. Kwa maana hiyo kama yeye mwenyewe itakuwa ndio hivyo, itabidi iwe hivyo. Hasa atafanyaje? Nafikiri hata yule Juma mwenyewe pale ataweza sana yule. Wote wale wamekutana na hasira.
Na kweli.
Kwa sababu Juma ana hasira na yule ana hasira vile vile. Juma mjeuri kama unavyomuona, si umemwona pale.
Najua.
Na baba yake ndio vile vile.
Sasa ndo nataka niulize, kama ina maana tukitaka kutengeneza choo cha kukaa ina maana ile kile chumba kingine kule tutavunja, si ndio?
Kwa sababu chumba chake kile kakalama kidogo. Na chumba kile cha mwisho kule sio kikubwa sana kile.
Kwa inabidi kile tuvunje. Ni kidogo.
Apate hata choo nani, choo cha kukaa kile. Akipata hata kisimtenki kidogo kile cha maji, kumjazia maji, atajisaidia mwenyewe, kwa sababu kwa kazi ile sidhani Juma kama ataweza.
Basi hakuna shida. Jambo langu nilikuwa nataka nijue tu hivyo. Basi hakuna shida. Tutaangalia jinsi gani ya kufanya, kama tutaweza tukapata michango watu wakawezesha tukapata choo kile cha kukaa, basi hakuna shida, tutatengeneza, na kabla ya kutengeneza tutakuita mradi utoe idhini. Basi hakuna shida, tunashukuru kwa tulivyokuwa pamoja pale kwenye msiba mpaka tumemaliza.
Haya, asante, nashukuru.
Haya, sawa, usiku mwema. Mtazamaji wa DTV, huyo nilikuwa naongea naye ni Mama Mai. Mama Mai ni mtu ambaye nilikuwa naongea naye kipindi cha mwisho pale akatupa maelekezo, lakini kama unaona hapo alinipa maelekezo kwamba kikao, baada ya kukaa kwenye kikao, uamuzi ambao wamefikia, uamuzi wao ni Juma kwenda kuishi pale nyumbani, na akasema sio Juma tu, hata Zai akitaka kuishi pale nyumbani sawa, anaweza akakaribishwa akaishi nyumbani. Lakini pia kama mmesikia, Juma na hasira, Rama na hasira. Kwa hiyo tutegemee mambo mawili, Juma kukaa pale half to half, anaweza akakaa au anaweza asikae. Lakini pia Tutegemee jambo lingine alilosema la kutengeneza choo cha ndani inakuwa ni vizuri, kwa sababu Rama anaweza akanyanyuka mwenyewe akaenda choo chake pale cha ndani akajisaidia akarudi zake akakaa. Hiyo ni jambo zuri sana. Kwa hiyo tutalifikiria hilo. Kwa hiyo kwa wale ambao wanatazama kupitia DTV tutaliona ili jambo gani, ili jambo kama ni zuri basi tutajadiliana kwa pamoja, mradi tuweze tu kulifanya ili jambo, ili mradi Brother Rama iwe kwake ni sahihi au iwe rahisi yeye kwenda chooni. Endelea kupitia DTV ni Fabian Kisaka.